Habari za wakati huu, karibu katika Clouds Habari. Jina langu ni Fatma Likwata.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ameahidi kuwa mshauri wa masuala ya siasa wakati akitangaza kukihama chama chake cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kutojiunga na chama chochote cha siasa. Rahel Chizoza amehudhuria mkutano huo na kuandaa taarifa inayosomwa hapa na Tamim Adam.
Ulinzi umeimarishwa leo ndani na nje ya ukumbi kulikokuwa kukifanyikia mkutano wa Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye na vyombo vya habari, ambapo ameweka wazi sababu za kuondoka CHADEMA kuwa ni kupigiwa kura za hapana na waliomuomba kugombea.
Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao ndio waliofanya mpango wa mimi kuletewa fomu za kanda ndio wakageuka kuhakikisha mimi ambaye nilikuwa mgombea pekee wa kiti cha kanda na nyimwa kura na kura za hapana ndio zinashinda. Walidhani wananikomoa mimi Sumaye, lakini wamekijengea chama mazingira ya hovyo na ya aibu.
Sumaye akaeleza chanzo cha kupigiwa kura za hapana kuwa ni kuomba nafasi ya wenyekiti wa taifa wa CHADEMA.
Kwa kitendo hiki kilichotokea, kilichotengenezwa na kuongozwa na baadhi ya viongozi wa juu wa chama changu CHADEMA, nimefedheheka sana sana. Ati sababu nimekosa adabu kwa kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti taifa. Kwa bahati nzuri, alipokuwa Arusha kwenye mkutano wa kanda, mwenyekiti Mbowe alitutahadharisha kuwa sumu haionjwi kwa ulimi, na mimi sina sababu ya kuionja hiyo sumu kwa ulimi.
Clouds TV imezungumza na msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Mrema anayetolea ufafanuzi baadhi ya tuhuma zilizotolewa na Sumaye.
Kuhusu kupigiwa kura za hapana, yeye sio mtu wa kwanza kwenye chama hiki kupigiwa kura za hapana. Nimkumbushe tu mzee Sumaye kwamba mwaka 2009 hata mwenyekiti Mbowe alipokuwa anagombea mwenyekiti wa chama taifa alipigiwa kura za ndio na hapana. Mzee Sumaye anajua kabisa kwamba amekuja kwenye chama cha demokrasia kwelikweli. Kwa hiyo yeye amepata hiyo fursa, akatoa haki ya kuchukua fomu ya kugombea mwenyekiti wa chama taifa, ameijaza, ameirudisha. Sasa ni bahati mbaya anatafuta tu mtu wa kumpa lawama, lakini tunaamini kwamba sababu ya msingi iliyomfanya aondoke ni ile aliyotaja ya kwamba tangu aingie kwenye vyama vya upinzani yeye na familia yake wamekuwa wakipitia wakati mgumu.
Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine inasema Waziri wa Madini DOTTO BITEKO ametoa siku 14 kwa Afisa Rasilimali Watu wa Tume ya Madini kuwaondoa watumishi wanne wa tume hiyo waliopo makao makuu waliokuwa na mgomo baridi na kusababisha kukwama kutolewa kwa wakati leseni za uchimbaji madini zaidi ya 3000. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasomwa kwako na Hussein Mihayo.
Waziri BITEKO ametoa agizo hilo jijini Dodoma wakati akifungua kikao cha kuwapokea watumishi wapya 166 wa Tume ya Madini, ambapo wamesema kumekuwepo na urasimu kwa watumishi wa Tume ya Madini kuwa na mgomo baridi na kukwamisha utendaji kazi. Kutokana na mgomo huo, tume imelazimika kuwachukua watumishi kutoka mikoa mbalimbali ili kuweza kusaidia katika nafasi za watumishi hao.
Wateja 3410 wanalia huko wanasubiri leseni, ninyi makao makuu kwa hamtaki kuchakata leseni, kuna mgomo baridi. Sasa naelekeza tu simple. Wale vijana wote waliofanya ile kazi wao warudishwe hapa makao makuu, na wale wako makao makuu wapeleke mikoani.
Waziri BITEKO amewataka watumishi wapya 166 kuhakikisha wanafanya kazi kwa weledi.
Itashangaza sana na kusikitisha sana baada ya kupatikana kwa vifaa hivi halafu eti mapato sasa tena yashuke na ukusanyaji ushuke. Naomba niwatie moyo watumishi wote wa sekta ya madini kokote watakakokuwa kwamba vifaa hivi vikawe chachu ya kuongeza mapato. Tumepewa target ya bilioni 470. Kiu yetu sisi walau tufike hata bilioni 500. Inawezekana kwa sababu potential ni kubwa na shughuli zipo zinaendelea.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila amewataka watumishi waliopata nafasi ya kwenda kusoma kufanya hivyo mara moja.
Mheshimiwa Waziri, labda wakubaliana nao kama hao ambao mlishawachagua hawataki kusoma, chagueni hawa waende huko India wakasome. Sasa wasije kufika kwa tunaanza kuchelewa.
Matukio ya ukatili kwa mkoa wa kipolisi wa Ilala jijini Dar es Salaam yakiwemo ya ubakaji, ulawiti na kutorosha watoto yanaelezwa kuongezeka kutoka makosa 3071 mwaka 2018 hadi kufikia makosa 3749 mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la makosa 678. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Ni wakati wa ufunguzi wa kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa jeshi la polisi Ilala katika viwanja vya Kampala Gongo la Mboto. Jeshi hilo limelazimika kutoa elimu ya ukatili kufuatia matukio kuongezeka hadi kufikia 3749 mwaka huu kutoka matukio 3071 mwaka uliopita.
Mwaka 2019 yameripotiwa makosa mpaka kufikia hatua hii yameripotiwa makosa 926 mwezi Januari Disemba mwaka huu, na mwaka jana Januari Disemba yameripotiwa makosa 715. Hivi kuna tofauti ya ongezeko ya makosa 211.
Viongozi wa dini wana nafasi ya kuhakikisha jamii inajiepusha na matukio ya ukatili.
Tunaamini tukimfundisha mtu kupitia vitabu vitakatifu akawa na moyo mwema bila kutumia nguvu, tunaweza tukamfanya kwamba hata kama anaishi na mtoto ndani ya nyumba, yuko peke yake, hakuna mtu anayemfuatilia, lakini anaweza tu akamwogopa Mungu na asimtendee vitendo vya kikatili.
Wakina mama mara nyingi hukumbwa na matukio ya ukatili. Je, ni upi mtazamo na ushauri wao?
Mimi kama mwanamama ni washauri wa kina mama wenzangu, unapofanyiwa ukatili wa kijinsia usikae kimya na usinyamaze.
Kijinsia nimegundua kwamba ni mtu yoyote anayenyanyaswa. Kuna waume wananyanyaswa, wake wananyanyaswa, watoto wananyanyaswa kwa aina ya mbalimbali.
Wakati kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia zikitarajiwa kufikia kilele chake Disemba 10 mwaka huu, zimeambatana na kauli mbiu isemayo kizazi chenye usawa, simama dhidi ya ubakaji.
Tukiachana na taarifa hizo, tuangalie taarifa nyingine ambapo wakati homa ya kuelekea siku ya uhuru wa burudani katika msimu wa Tigo Fiesta ikiwa inaendelea kupanda jijini Dar es Salaam, wakazi wa eneo maarufu la Buza jijini humo wamesema wamejipanga kuweka historia ya aina yake katika mahudhurio ya tamasha hilo, huku mauzo ya tiketi nayo yakienda kwa kasi. Azizi Kindamba amefika katika eneo hilo na kuandaa taarifa hii.
Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2019 Grand Finale na Jumapili hii mkesha wa Uhuru pale kwenye uwanja wa Uhuru. Historia mpya kabisa ya burudani na kwenda kuandikwa kwa mara ya kwanza msimu wa Tigo Fiesta kufanyika kwenye uwanja wa Uhuru, tena ikiwa ni siku ya mkesha wa Uhuru. Hii ni historia kwenye entertainment hii hapa ya muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, lakini pia wasanii kibao tayari wameshatambulishwa, na sisi leo timu nzima ya Clouds Media Group, wale ambao tunatangulia kwenye maandalizi, tumekuja kwenye kipande hiki cha Buza, moja kati ya maeneo maarufu sana Dar es Salaam. Hapa niko na miongoni mwa malejendari hapa Buza, yeye tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na msimu wa Tigo Fiesta, lakini pia akatuambia maandalizi kwa upande wao kama wanabuza kuelekea grand finale ya Tigo Fiesta, mkesha wa Uhuru pale kwenye uwanja wa Uhuru Desemba 8 mwaka huu, kwao yanaendaje? Mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Hebu tuambie mzuka wa Tigo Fiesta pale kwenye uwanja wa Uhuru Jumapili mmejiandaje nyewe?
Kuhusu huo mzuka Fiesta au sio? Yaani sisi ndo zetu. Sisi Fiesta toka ile iliyopita ile uwanja Taifa au sio? Hii ndo sana tu, hizi umeanza kupata hamasa sisi kabla hata nyinyi mjakuja. Kama vile nilikwambia kuna mwanetu pale nini anashiriki na nyinyi fresh tu. Kwa sisi ndo tuna mizuka yote.
Na unazungumzaje kiingilio cha Tigo Fiesta mwaka huu ambapo zamani tulikuwa tumezoea shilingi 10,000, mwaka huu mmewekewa mpaka shilingi 3,000 kwa 5,000?
Kwanza kiingilio peke yake hamasa kubwa. Unajua kwa sababu gani? Kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo, alafu sisi unajua mazingira yetu sio wauni tu, au sio? Yaani kwanza kwa kiingilio hamasa kubwa, alafu ndo mali, kiingilio rafiki nini mzuka. Yaani mzuka mkubwa sana kuhusu mazingira ya kiingilio.
Asante sana. Kama ambavyo inafahamika kwamba tayari tiketi zimeshaingia katika maeneo mbalimbali zinauzwa, na hapa niko na mmoja wa waratibu wa msimu wa Tigo Fiesta 2019 Askofu TZA, akatuambia mpaka sasa hivi zoezi zima la uuzaji wa tiketi kwenye vituo mbalimbali linaendaje.
Tiketi kwenye vituo ambavyo takriban tumekuwa navyo zaidi ya 20. Maendeleo ni mazuri sana, zaidi ya 60% ya tiketi tayari zimeshauzwa, na ili tuseme tu hii ni burudani ya pamoja. Huu ni uhuru wa burudani wenye levels. Kwa hiyo ambaye bado hujapata tiketi yako, tunakukaribisha sana upate tiketi kwenye vituo ambavyo vimetajwa. Na bahati nzuri mwaka huu kwenye kuzingatia levels tumeweka viingilio vya aina tatu. Kiingilio cha kwanza ni shilingi 3000, hii ukinunua kwa njia ya mtandao kwa maana ya simu. Njia ya pili ni shilingi 5000, hii ukienda kwenye vile vituo vinavyouza ticket. Lakini kiingilio cha tatu au njia ya tatu ni shilingi 20,000 kwa wale watakaopenda kuketi VIP, kuangalia jukwaa kwa karibu zaidi, pengine kupata treatment za tofauti kidogo, hiyo itakuwa ni shilingi 20,000. Na uhuru wenye levels kama ambavyo tumesema utakuwa ni tarehe 8 siku ya Jumapili, na kwa sababu ya wingi wa wasanii na burudani imekuwa ni kubwa, tunatarajia show hii au event hii kuanza mapema zaidi. Kwa hiyo Mungu akibariki, kwa namna ratiba ilivyo, inaweza ikaanza kati ya saa 8 hadi saa 9. Kwa hiyo make sure kama umenunua tiketi yako kuwahi uwanja wa Uhuru, ili usije kuona mbona msanii nataka kumuona sijafanikiwa kumuona. Inawezekana msanii ambaye umepanga kuja kumuona umekuja saa 2 umekuta tayari amesha perform. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawahi.
Ukiwa kama Mtanzania huru, kama ambavyo Askofu TZA ametoka kuzungumza, sehemu pekee ya kuonyesha uhuru wako ni Disemba 8 mwaka huu pale kwenye uwanja wa Uhuru, ambapo tutaenda kutengeneza ule uhuru wa burudani. Ni Tigo Fiesta 2019, tunasema levels baby.
Asante Azizi Kindamba na taarifa hiyo ya Tigo Fiesta 2019 Levels Baby. Kama kawaida yake, rafiki yako Mwewe ameruka. Unajua amepita wapi leo? Hebu ungana naye.
Tunaposema Mwewe anahitaji uongozi wa kupigiwa mfano, nyie watu wa Morogoro angalau kwa hili mmejitahidi na hakika mnastahili kupongezwa. Kwani miezi miwili nyuma Mwewe alifika katika eneo hili la Msamvu na kushangaa kwa namna lilivyokuwa giza totoro. Kama kawaida yake aliwaonesha na kuahidi kuwasemea kwa mzee baba kama hamtaweka taa katika eneo hili la Msamvu roundabout. Basi wakati mzee baba akiwa hapo kuzungumza na wakazi wa mkoa wa Morogoro, Mwewe kwa mbali akaona kuna vinguzo nguzo vipya hivi, akaona ngoja apotezee hadi usiku ili aone kweli wahusika mmeweka taa au danganya toto. Ndugu zangu, Mwewe hana la kuongeza, kwani majibu ya maswali yake ndiyo haya, yaani wahusika wameweka taa bwelele. Sasa eneo lote la Msamvu ni usiku kama mchana, taa zinawaka na ule wasiwasi wa Mwewe kwamba vibaka watawapora wapita njia sasa umekwisha kabisa. Kwa hili Mwewe anawapongeza sana wahusika, kwani ndani ya miezi miwili mmepitisha bajeti na hatimaye mmeweka taa hizi za usalama nyakati za usiku. Ama hakika, kwa niaba ya wakazi wa Morogoro mjini, Mwewe anasema asante, asante sana. Kutoka eneo la Msamvu mjini Morogoro, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Hiyo ndio kazi kubwa sana ya Mwewe, inakuonyesha na ukitekeleza inakupongeza. Baada ya kumuona Mwewe, sasa tuende mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja hapa na habari za kimataifa.
Kiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.